Finally, the long wait is over. Moussa Balla Conte ni kijani na njano. Yes, Yanga wamekamilisha usajili wa kiungo Sfaxien Moussa Balla Conte, miaka 21, raia wa Guinea, kwa mkataba wa miaka miwili. Kila kitu kimekamilika. Moussa Balla Conte amechagua kucheza kijani na njano kwa maana ya wananchi. Ushindani ulikuwa ni mkubwa sana, vita ilikuwa ni kubwa kati ya Simba na Yanga. Tunajua Yanga walipeleka ofa ya kwanza ambayo ilikataliwa kabla ya Simba kupeleka ofa kubwa zaidi ambapo walihitaji kulipa pesa hizo kwa awamu mbili, na jana usiku Yanga wakapeleka ofa kubwa ambayo walikubali kulipa pesa zote kwa awamu moja, na Sfaxien wakakubali kufanya biashara. Moussa Balla Conte amechagua kucheza Yanga na msimu ujao atavaa uzi wa kijani na njano. Niko hapa kuthibitisha kwamba Moussa Balla Conte ni mwananchi.
E bana, sawa. Huyo ni HANS RAPHAEL, umepata kumsikia vizuri kweli kweli akizungumza namna ambavyo dili limekamilika kati ya Moussa Balla Conte na klabu ya Young Africans. Na Moussa Balla Conte bwana hatimaye amesaini ama kusinya mkataba wa miaka miwili ndani ya klabu ya Yanga. Sasa ngoja nikwambie mkataba huo uko vipi na mambo yalikuwaje. Wataalamu wa mambo tunakujuza hivi. Mimi naitwa Cisco na kusimulia namna ambavyo dili hili limekamilika. Mimi kazi yangu ni moja tu, wanasema ku kill off zile taarifa ambazo zinazunguka zunguka, watu bado hawajazipatia majibu mazuri, mimi nakuja kuzimalizia. Ndio maana naitwa Cisco, mwamba kweli kweli, mtaalam kutoka kwenye milima Uluguru, Morogoro, mji kasoro bahari. Sasa sikia iko hivi bana, nilikupa taarifa ya kwamba Yanga wametuma ofa rasmi kwenda Sfaxien, na baada ya Yanga kutuma ofa ili kupata huduma ya kiungo Moussa Balla Conte mwenye umri wa miaka 21 bwana, ziliibuka taarifa ya kwamba klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na wao walituma ofa. Sasa ni kweli klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba walituma ofa, lakini ofa ya Wekundu wa Msimbazi Simba walitaka kulipa mara mbili, kwa maana ya kwamba walipe mara ya kwanza nusu, alafu kisha msimu unaofuata wamalizie nusu ya pesa ambayo itakuwa imebaki. Sasa huwezi amini, Yanga wao wakawa na ofa kubwa zaidi, na ofa ambayo Yanga walikubali kuitoa kwa mara moja, yani sio pesa madafu, unatoa shilingi 2000 unadaiwa 2000, yani kama ni shilingi 4000 Young Africans walikubali kuilipa yote shilingi 4000 za Kitanzania ili waweze kumng'oa mchezaji kutoka katika timu ya Sfaxien na kuja katika timu ya Young Africans. Hiko ndicho ambacho kimetokea, na baada ya kukubaliana sasa na mabosi yao, taarifa zilibaki kwa mchezaji. Baada ya kuzungumza na mchezaji wakafanya mazungumzo naye, na mchezaji na yeye pia aliridhika na program, ama unaweza kusema na maono ya Young Africans sasa kwenye mashindano ya kimataifa. Lakini Simba walifeli kwa sababu pesa ambayo walitaka walipe mara mbili na si mara moja kama Young Africans walivyokubali kuilipa fedha yote kwa awamu moja. Hivyo sasa inatosha kusema ya kwamba Moussa Balla Conte msimu wa mwaka 2025-26 atavaa uzi wa kijani na njano wenye weusi weusi hivi. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kuzungumza. Na Moussa Balla Conte ni miongoni mwa viungo bora, umri wake pia ni mdogo, ana umri wa miaka 21. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vizuri kweli kweli, na huyu inatabiriwa kuwa nafasi ya Aucho basi huenda yeye ndo akaja kuichukua, huku Khalid Aucho ikiwa amepewa mkataba wa mwaka mmoja ndani ya klabu ya Yanga kumalizia. Lakini taarifa za uhakika ni kwamba Khalid Aucho kuna mazungumzo yanaendelea kati yake na uongozi wa Yanga, kwa sababu uongozi pia wa klabu ya Yanga hawataki Khalid Aucho aondoke ndani ya klabu hiyo ya Yanga. Ikumbukwe Aucho katikati ya msimu wa mwaka 2025-24 alitangaza ya kwamba anataka amalizane na Yanga mwishoni mwa msimu huu, kisha akatafute maisha mengine, ikiwezekana astaafu kabisa kabisa soka. Katikati ya msimu Khalid Aucho alizungumza hivyo msimu wa mwaka 2024-25, lakini viongozi wa klabu ya Yanga wanachokitaka ni kitu kimoja, Khalid Aucho acheze ndani ya klabu ya Yanga na ikiwezekana aweze kustaafia hapo ndani ya klabu ya Yanga ili awe miongoni mwa marejendi wa klabu hiyo ya Young Africans, kwa sababu wanahitaji pia kumtumia kwenye mipango kadha wa kadha baada ya Khalid Aucho kustaafu soka lake, na ndio maana wana push aweze kustaafu kwa heshima, lakini si kustaafu tu kwa heshima, astafie hapo ndani ya klabu ya Yanga, kwa sababu wanaamini huenda akawa msaada mkubwa sana ndani ya klabu hiyo ya Yanga, kwa sababu umri wake, experience yake, lakini pia kistaafu ndani ya klabu hiyo anaweza pia kuwa katika benchi la ufundi ama sehemu ya uongozi wa klabu ya Yanga kwa ajili ya kupush vitu kadha wa kadha, na ndio maana sasa ameletwa Khalid Aucho mwingine, ni Moussa Balla Conte. Kwa hiyo rasmi Moussa Balla Conte tunasema kwamba ni kijani na njano, ni mweupe ama mwekundu, tunazima hizo taarifa, ni kijani na njano ndio taarifa ambayo imewasha kwa sasa. Hii ni rasmi na atakuwepo hapa mpaka msimu wa mwaka 2025-26, kwa maana na mkataba wa miaka miwili ndani ya klabu hiyo ya Yanga African. Sasa taarifa za uhakika ni kwamba wiki ijayo atatua katika ardhi ya Tanzania kwa ajili ya kufanya maandalizi pamoja na klabu ya Yanga kuelekea msimu ujao, lakini pia atakuja Tanzania kwa ajili ya kufanyia vipimo, bila kusahau pia kwa ajili ya kuja kufanyiwa utambulisho na picha mbalimbali ambazo zitafanya yeye atambulishwe ili kuwa mchezaji rasmi, na peji za Yanga zitamposti. Taarifa zinaeleza kwamba wiki ijayo Young Africans watatumia fursa hiyo kumtambulisha rasmi, kwa sababu Yanga kinachosubiriwa kwa sasa ni kumalizana na kocha wao ili wamtambulishe na ndipo waanze kutambulisha wachezaji ndani ya klabu hiyo ya Yanga, ili sasa kambi ianze mara moja, kwa sababu ligi msimu huu pia ilichelewa kuisha, hivyo ni muda mchache ambao umesalia kwa klabu ya Yanga kujiandaa, lengo kuwa bora zaidi msimu wa mwaka 2025-26. Sasa taarifa zikufikie, sajili tatu mpaka sasa ndizo ambazo zimekamilika kwa maana ya klabu ya Yanga za kimataifa, na sajili zote ni za moto kweli kweli. Sajili ya kwanza ilikuwa ni ya Doumbia, mwamba kweli kweli huyo, sajili yake imekamilika. Na Doumbia ikumbukwe ni kiungo namba 8, lakini pia unaweza kumtumia kama kiungo wa juu kabisa kwa maana namba 10. Doumbia yeye ndo alikuwa miongoni mwa wachezaji wa kwanza kabisa kusajiliwa ambao wanatoka nje ya ardhi ya Tanzania. Ikumbukwe pia Doumbia alishuhudia michezo miwili ya Yanga ikiwa inacheza ligi kuu ya soka Tanzania bara, mchezo uliopigwa visiwani Zanzibar dhidi ya Dodoma Jiji. Doumbia alikuwa ni sehemu ya watu ambao walifika uwanjani kwenye uwanja New Amaan kushuhudia mchezo huo. Lakini ikumbukwe pia mchezaji wa pili ni Celestine Angel Ekua. Huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao pia walianza mawasiliano kama si mazungumzo na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini Simba wakutuma ofa bali walizungumza tu na mambo yalikuwa yanakwenda vizuri, lakini Young Africans baada ya kuona wanamuhitaji wakatuma ofa na kumsainisha mchezaji. Ili ndio tonge ambalo Simba lilikuwa tonge la kwanza kuporwa mdomoni na Young Africans. Sasa baada ya hapo mchezaji mwingine ndio huyo Moussa Balla Conte. Moussa Balla Conte pia ni kama Celestine Ekua, na yeye pia alizungumza na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia alitumiwa mpaka mkataba na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini baada ya kutumiwa mkataba na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba bwana, Simba hawakuweka fedha, wakaweka maneno. Young Africans wakaenda na fedha, na si fedha nusu nusu, wala si fedha za madafu. Young Africans walikubali kuzilipa fedha hizo kwa mara moja tu. Basi klabu ya Sfaxien waliona ni vyema mchezaji wao ajiunge na klabu hiyo ya Yanga. Hivyo ndivyo ambavyo Young Africans imewapata nyota watatu wa kimataifa, na sasa unaweza kusema rasmi wachezaji hao watatu msimu wa mwaka 2025-26 watakuwa ni mali ya wananchi. Young Africans wameamua kuonyesha utofauti na kubakisha kwanza wachezaji ambao wametumika vizuri kwenye msimu uliotamatika. Bila shida wala shaka 70% wataendelea kusalia, na maongezeko haya ni kana kwamba Young Africans wamedhamiria jambo, hivyo timu nyingine zina kazi kubwa kweli kweli ya kusajili, na si kusajili tu, kusajili wachezaji wazuri ambao wanaweza kuonyesha ushindani mkubwa dhidi ya Yanga ambayo inaonekana kama inapenda sifa hivi na si mataji. Basi mimi naitwa Cisco, nikwambie tuendelea kuwa nasi, taarifa zote za usajili utazipata hapa zikiwa zinapewa nguvu kubwa mno na Bati Quality, kampuni bora ya Kitanzania inazalisha na kusambaza bati aina zote, zinapatikana za migongo midogo, migongo mipana mfano wa kigae, na zile pia zenye matirio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati Tunakupatia misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Nunua bati wewe ili aje kutamba nayo kijana wako. Tukutane tena muda na wakati mwingine. Usiulize ni wapi, ni hapa hapa.